Hapana, yaani huo mzimu ni, yaani kwa umbali nikivuta taswira kama wa mfanyakazi wetu wa nyumbani. Sijajua hapa katikati mimi nilisafiri kimetokea nini, na nimerudi sijamkuta mfanyakazi, sijamuona mtu nyumbani kiujumla.
Sawa. Lakini pia licha ya yote kwa yote, sio mizimu, sio vinyamkela, sio vidudududu gani huko, usiogope. Hapa ndio topo, kwa sababu mimi natokea katika ukoo ambao wenye nguvu sana, ukoo wa Mzee Mwanzo. Wale wenyewe wanazo mbinu na kila aina ya mizimu ambao unaijua wewe, iwe sio kinyamkela, iwe sio nani abedui, iwe majini, kila aina. Kwa hiyo ondoa shaka, ondoa pressure kuhusiana na hili.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa wewe unataka kusema kwamba una uwezo wa kunisaidia ule mzimu usinisumbue, si ndio?
Ndio.
Mbona sikuamini?
Unachoshindwa kukiamini nini? Haya, hapa mzimu uko wapi uliotokea? Mzimu basi njoo, njoo mzimu. Tupo hapa mzimu njoo. Yuko wapi mzimu?
Eti unajiachia mzimu njoo, mzimu njoo, akija hapa unaniacha unakimbia.
Yaani kuna vitu vya kuviogopa lakini sio mzimu wala majini. Kwangu mimi hivyo ni vitu vya kawaida sana.
Sitaki kuwa na sitaki, usije ukaniletea tena matatizo mengine. Yaani huyo mzimu ananifuata ikaja kwa mizimu mitatu.
Kifupi hilo jambo mimi naliweza na nitakusaidia. Hivyo sasa kuanzia sasa hivi sihitaji ukae hivyo kinyonge nyonge, mtoto mzuri kama wewe eh? Kwanza ukinuna nuna sura yako unajikunja kunja na kuwa godoro kama lile la mtu ambaye shinda maisha. Wewe unanifurahisha, unanikosha wewe Abdalla.
Inawezekanaje hii? Au nafsi ya Sabla imeingia kwa huyu binti?
Usiku wanalia, roho zinaita, haki ilikufa lakini si milele. Alikuwa msichana, ndoto mikononi, maisha yakamgeuka machozi moyoni. Elimu akaacha, njaa ikamuita, akaenda kutumwita.
Mimi leo na njaa hatari sema. Ah, sio mchezo. Hamza.
Karibuni.
Asante. Chips zipo?
Ah, viazi bado kidogo.
Maana njaa hatari sio.
Karibuni.
Basi sasa mwasi subiria ise.
Ah, subiri.
Maana leo na njaa hatari ise. Maana kile na chumvi yangu ni kinanibana ndugu yangu. Sio mchezo. Hii yote mwanangu nimenunua China, hii China hujui. Vipi mbona kama hauko wapi? Matatizo?
Ndiyo, matatizo yapo. Kuna tatizo moja limejitokeza kwa yule dadangu Queen.
Eh, namfahamu ndio.
Yule anaumwa Lakini ugonjwa wake sasa, yani ni wa maajabu mpaka mimi naogopa. Yule bwana alikutana na mtu ambaye amekufa, yani mfu.
Mfu?
Alipokutana naye ndo ghafla akaanza kuumwa huo ugonjwa. Watu ambao walikuwa karibu yake ndo akanipigia simu mimi kwenda pale nikambeba. Cha kwanza moja kwa moja nikampeleka zahanati. Zahanati wakasema kwamba haumwi. Ilibidi nimbebe tena nimpeleke mkoa mwingine labda watauona ugonjwa wake, lakini bado nikafeli. Nikaamua tu kurudi naye, maana kila hospitali ninayoenda kwamba wanasema mtu haumwi.
Ah.
Sasa mimi hicho kitu ndo kinaniumiza kichwa, haumwi vipi wakati mtu anaonyesha kabisa ni anaumwa? Ila kuna wazo moja mimi naliwaza. Nataka nimpeleke kwa mtaalamu.
Eh? Kwa mtaalamu tena.
Ndio kwa mtaalamu.
Unajua ipo hivi. Mimi kuna masuala hata siamini. Ni sababu gani? Kwa sababu mzimu na mtaalamu mapacha. Kwa sababu mganga mwenyewe kuagua tu ya mizimu. Na usu da sio na sio kwenye nani? Naye kutana pia na mzimu.
Aka, hapana. Mzimu na mtaalamu ni tofauti. Mbona mtu akiwa ana mapepo yule unakuta analia analia analia, wakimpeleka kwa mganga ana uwezo wa kupona. Ndio maana nasema hao ni vitu viwili tofauti.
Ila tunaomba tushauri jambo moja. Kabla hujaenda kwa mtaalamu, tuanze na Mungu. Kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Mimi na kampani kangu na kampani kangu. Kwanza kumsaidia kwa sababu kuna wengine wanakuja pale wanapona viwete wanatembea.
Mchungaji?
Ndio.
Yaani wewe mpaka leo bado upo kwenye dunia ya kuamini wachungaji. Mpaka leo upo kwenye dunia ya kuamini wachungaji. Yaani kwa kweli mchungaji hapana. Kwa sababu sasa hivi wachungaji wote ni waongo. Kwanza ukimpigia tu simu au ukienda pale kwake mwambie nina mgonjwa wangu, cha kwanza atakwambia toa sadaka. Sasa sadaka ile ya nini? Wakati ninavyojua mimi mtu unamtibu kapona ndo anakutolea chochote kitu, lakini mtu unaenda anakwambia toa sadaka.
Hata uganga ipo hivyo, akuleta mganga nini? Utapeli tu. Sasa ipo hivi, tuanze kuruhusia kwa sababu wote matapeli. Basi tuanze kwa mchungaji. Ikishindikana
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Basi nitaenda kumwambia twende huko kwa mchungaji wako.
Ah, hiyo basi imeisha.
Sawa basi nimekuelewa. Kwa hiyo
Ah, madam. Bado tu ndugu yangu.
Bado sasa hivi nalikuwa moto.
Ah, mara hangi imekuwa kubwa sana sasa.
Poleni, namalizia.
Ah, basi unafika kusubiria. Haya.
Gloria in excelsis Deo. Per omnia saecula saeculorum.
Mr. Raymond, Mr. Raymond, Mr. Raymond. Ulifikiri damu inalipwa kwa maneno, damu inalipwa kwa maneno, damu inalipwa kwa maneno, damu inalipwa kwa maneno. Damu inalipwa kwa macho, damu inalipwa kwa macho, damu inalipwa kwa macho, damu inalipwa kwa macho.
Roho zinaita, haki ilikufa, lakini si milele.
Zai! Mimi ni Sabla.
Saecula.
Najua haunijui. Naomba msaada.
Mungu wangu. Usiku wanalia, roho zinaita, haki ilikufa, lakini si milele. Alikuwa msichana, ndoto mikononi, maisha yakamgeuka machozi moyoni. Elimu akaacha, njaa ikamuita, akaenda kutumwita, akiamini kuna kesho njema, lakini dunia si salama kama alivyoamini. Nyumba ya tajiri ikawa kama kuzimu ndani, kilio chake kilipotea gizani, hakuna aliyesikia, kilibaki mbali. Walidhani imeisha, walizika ukweli, lakini roho haiwezi kufa kwa unyanyasaji. Atarudi kwa kisasi, roho yake haiwezi kulala. Waliomuua watajua, maumivu hayafi, hulipa kwa damu. Espiriti revenge, revenge. Giza lilimfunika lakini hakupotea, hasira ikamjenga, nguvu zikazaliwa. Sauti ya upepo ni kilio chake sasa, hatua za usiku ni yeye anarudi tena. Macho mekundu, haki mikononi, hakuna msamaha kwa waliomdharau. Alinyang'anyiwa maisha, ndoto zikafa, sasa anachukua kile walichomnyima. Walidhani ni mwisho, kumbe ni mwanzo. Kila dhambi italipwa, hakuna wa kukimbia. Atarudi kwa kisasi, roho yake haiwezi kulala. Waliomuua watajua, maumivu hayafi, hulipa kwa damu. Espiriti revenge, revenge. Usilie tena, haki inakuja. Giza lina mwisho, damu italipa. Kila kilio kitaonekana na ukweli hautafichika tena. Nimerudi kwa kisasi, sauti yangu haisikiki ila ipo. Walionifanya wachonipa si hadithi, ni hukumu ya roho. Spiriti revenge, revenge. Mwisho wenu umefika.